Siku hii ya leo, wengi wetu tunahangaika sana na mambo ya ulimwengu, hata tumejisahau kuwa sisi tu wapitaji wa tunatakiwa kujiandaa na kule tunapoenda. Wapendwa, ni vyema sana kufanya kazi, maana hata neno la Mungu linatufundisha hivyo. Lakini kufanya kazi ni kusahau kufanya mambo ya kiroho. Hiyo ni hasara, maana kuna kule tunapelekea ambapo ni muhimu zaidi. Wapendwa, katika somo la kwanza, Sulemani anaona haya yote kuwa ni ubatili. Sulemani alikuwa ni mtu tajiri sana. Mungu alimbariki kwa utajiri mingi, na neno la Mungu linatuambia kuwa Sulemani alikuwa tajiri kuliko wote. Lakini pamoja na vyote hayo, Sulemani anaona hayo ni ubatili mtupu, maana mwishoni mtu hufa na kuacha vyote. Ni kweli ni raha kutafuta utajiri wa hapa duniani, lakini usisahau kuwa utaviacha hivyo vyote. Wapendwa, je, utaviacha vyote hapa ni wapi utaelelea? Umeenda aje huko uendako? Katika umoja leo achukue nafasi ya kujitafakari. Ni kweli nahangaika kutafuta utajiri wa hapa duniani. Je, ukitokea nimeondoka duniani leo, ni wapi naelekea? Nimeenda aje huko niendako? Wapendwa, Mtume Paulo anawaandikia Wakolosai katika somo la pili kwa kuwa wamefufuliwa na Kristo, wayatazame yaliyo juu Kristo alipowala si yaliyo chini. Basi tumefufuliwa na Kristo kwa njia ya ubatizo. Inatupasa kuyatazama yaliyo juu na siyo yaliyo chini. Na anasema dhahiri pale, kwa matendo ya mwili, usherati, uchafu, tamaa mbaya, ibada za sanamu. Na tujivike moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, mpole, uvumilivu na mengine mengi mazuri. Tuvikwe matunda ya Roho na tunaenda katika Roho tukimtazama Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, katika Injili takatifu Bwana wetu Yesu Kristo anasema uzima wa mtu haupo katika mali alizonazo, kuna kitu cha ziada zaidi ya mali. Na anatoa mfano wa tajiri mmoja ambaye alikuwa na mali nyingi na shamba lake ilikuwa limeza sana, na akatamani hata kuvunja ghala zake na kujenga kubwa zaidi. Na Mungu anamwambia, leo usiku nitaitaka roho yako. Kumbe hatujui siku ambayo Mungu atatuita na sisi. Tunakuwa ni mipango mingi sana na dunia hii, hata tunakosa muda wa kuja kanisani, tunakosa muda wa kusali kabisa, tunakosa muda wa kuenda jumuiya. Hatuoni faida ya kushiriki misa takatifu, kushiriki ibada mbalimbali za kanisa. Ndani ya masaa 24 ya siku tunakosa kabisa muda wa kusali, kuongea na Mungu.
Siku zote tuko busy na mambo yetu, hatuna walau dakika tu kwa mambo ya Mungu. Wapendwa, katika hizo shughuli nyingi, Mungu akiamua kukuita ni wapi ukiita na wapi utaenda? Tusijisahau ndugu zangu, tunapokuwa katika kutafuta maisha yetu ya kila siku, tusisahau kutafuta ufalme mbinguni, kwa kuwa ndipo tunaelekea baada ya maisha yetu ya hapa duniani. Mungu awabariki sana. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.